Inua ili bendera yako ionekane kule mbali. Nasema umeinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Lile jaribu ambalo nafikiri litakuangusha, kumbe ndio litakuinua juu uonekane na ujulikane.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hivyo leo ni mapambano. Mwambie jirani yako ni mapambano.
Ni mapambano.
Maana mimi ni Mkristo shujaa, ni muumini shujaa kwa nguvu zote.
Ni muumini shujaa.
Hata wakati wa kina Daniel, jina la Bwana libarikiwe, walipoambiwa msimwabudu tena Mungu mwingine ila ni mfalme, Danieli alifungua milango yote, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu.
Amen.
Akaanza, Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Anazunguka kwenye chumba chake mwenyewe. Wapitao njiani kuelekea Yerusalemu wakafungua macho yao, wakapitisha kwenye madirisha na milango ya nyumba ya Daniel, wanaona mikono na sauti akitembea katikati ya chumba chake akinena kwa sauti. Mwambie jirani yako, akinena kwa sauti. Ndio taarifa ikaenda kwa mfalme. Tulisema asiabudiwe Mungu mwingine, tulijua tu Daniel hata nyamaza. Mwambie jirani yako, mimi ni wa Mungu wa Daniel, sintanyamaza mpaka maadui zangu watakaponishitaki kwa mara nyingine, mpaka atakaponipeleka gerezani, na nitanena huko huko ili waliofungwa wafunguliwe. Haleluya! Na wao waliofunguliwa wafungwe. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kama kuna wachawi walio huru, mikono yao na magoti yao ifungwe, na wote waliofungwa kwa uchawi wafunguliwe. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo hapa we are in arena of liberty. Tuko mahali pa kufunguliwa, mahali pa kuwekwa huru. Baada ya kupanda, alafu pana element, alafu pana kamba ya kushika kwa mkono, alafu pana kamba nyingine ya kuweka kama unataka kwenda speed. Lakini ngamia tulikuwa tuendi speed, kwa hiyo ni kuingiza tu miguu na kushika ile kamba inayoshika au lijamu inayoshika taya lake, alafu ndio unamuongoza anaenda mahali unapotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa kanisani ni mahali pa kuandaa, mahali pa kutengeneza njia ya kuendea kwenye faida yako. Njia. Lakini kuna watu hapo lakini hawataki kwenda mbinguni. Wanakuja tu kufurahia mahubiri, kufurahia miujiza, halafu akitoka anaenda tu na shughuli zake. Yaani kwenda kwake mbinguni sio first priority. Anakuja kwa sababu ya kupata kitu fulani, au kwa sababu ya baraka fulani, au kwa sababu ya kufurahia kitu fulani, au kwa sababu amealikwa na fulani, au aibu asipoenda ili fulani amuone au nisionekane. Watu wanakuwa na sababu nyingi katika hii njia. Lakini nakwambia kweli, kuna ambaye ameamua anaandaa njia yake ya kufika mbinguni. Haleluya. Farasi yake anamtandika vizuri, au anamtandika au anafanyaje? Anampamba, anamuweka vizuri, zile kamba, lijamu zile, anaandaa kwa ajili ya njia ya kufanikiwa, kwa ajili ya njia ya kwenda mbinguni, kwa ajili ya njia ya kutajirika, kwa ajili ya njia ya mafanikio, njia ya kufaulu, njia ya ushindi. Haleluya. Na anaendelea kusema, enyi mpandao farasi, yani ninyi ambao umeandaliwa na Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mpanda farasi.
Wewe ni mpanda farasi.
Sasa simameni kwa vipeo na chepeo zenu. Manake zile ambazo zinavaliwa au element kwa ajili ya speed, ili ukianguka kichwa chako kisibasti au kisivunjike. Isugueni mikuki. Mwambie jirani yako, sugua mkuki wako sasa.
Sugua mkuki wako sasa.
Zivaeni dirii. Dirii manake ni vile vitu vya kuzuia mishale au mikuki, iwe ya usoni au ya kifuani, ambayo inazuia mishale au mawe wakati inarushwa, au bomu au chochote ambacho kinataka kupasua kichwa chako au kifua chako. Iwekeni, ivaeni, manake ni silaha zenu kwa ajili ya vita vyenu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 5. Nimeona haya kwa sababu gani? Mungu anavyowaagiza kufanya maombi haya ni kwa sababu gani? Anasema wamefadhaika, wamerudi nyuma. Manake wale maadui zetu ambao tulikuwa tunawapiga, adui zako hao, majaribu yako, nguvu ambazo zilikuwa zimepambana na wewe, sasa zimeanza kugeuka nyuma, zimeanza kurudi nyuma. Mashujaa wao wamevunjika vunjika. Hebu sema vunjika vunjika. Manake wale mashujaa waliokuwa wanasimama mbele yako kupambana na wewe, tayari miguu yao imekwisha vunjwa, mikono yao imekwisha vunjwa, vichwa vimekwisha pasuliwa. Haleluya. Hivi unawaona walivyokuwa vipande vipande mbele yako?
Wanakimbia upesi sana, manake wameshageuka, wanaanza kutimua mbio. Hawatatazama nyuma tena. Haleluya. Hawatazami nyuma tena. Haleluya.
Amen.
Hofu ziko pande zote, asema Bwana wa majeshi. Ninapenda hili neno kama nini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nina kitu nataka tufanye seriously, yani kwa kumaanisha kwa siku ya leo. Tayari umeshaambiwa andaa farasi. Umeshaandaa farasi lako. Umeambiwa tengeneza mikuki au noa mikuki. Umeambiwa weka chepeo yako, weka na dirii, maana maadui unaopambana nao wamekwisha geuka nyuma, wamekwisha vunjika. Nataka tufanye kitu serious kabla sijaendelea na maandiko mengine. Nataka tufanye kitu serious kabla sijaenda hatua nyingine yoyote. Nataka tufanye maombi ya kutuanga, sijui niseme ya kuvunja vunja au ya kusaga. Kwa sababu Biblia inasema, Yesu mwenyewe amesema, ni jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni na jiwe la kukwaza. Hebu sema jiwe la kukwaza.
Jiwe la kukwaza.
Na kila aangukiaye anavunjika vunjika. Haleluya. Lakini kila atakayeangukiwa na jiwe anasagwa tikitiki. Haleluya. Kwa hiyo maadui zetu wamekwisha angukia kwenye jiwe wanapotutafuta, nao wamevunjika vunjika. Haleluya. Lakini sasa tunataka jiwe Yesu tuliye naye ni jiwe kuu la nini? Nataka sasa tuwasage. Hebu sema saga tikitiki. Manake lianguke juu ya adui yako sasa, asagwe tikitiki. Yesu mwenyewe amesema anayeangukia anavunjika vunjika, lakini atakayeangukiwa na hilo jiwe linasagwa tikitiki. Naona wadudu wameongezeka. Kuna maono fulani ambayo yanatembea kwenye macho yangu hata sasa, ya kwamba ulipompiga adui yako vipande vipande vilivyovunjika. Wote mnaniangalia vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Ulivyompiga adui yako na kuangukia kwenye eneo lako, kwenye mikono yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, akavunjika vunjika. Lakini naona yani kila kipande kati ya vipande vya adui yako wametokea kama wadudu kwenye kila kipande cha kilichomegeka au kilichovunjika cha mwili wa adui yako, imetokea kama wadudu wanaofanana na yeye exactly. Kama alikuwa anaonekana kama chura, yani wale wadudu wanatokea kama chura, kama wanafanana kama kenge fulani. Sijui kichwa cha kenge mwewe kuangalia na mjusi na chura, si unafananisha sasa? Si umeona sasa mfano eh? Mfano wa kichwa cha kenge, mfano wa kichwa cha chura, mfano wa kichwa cha mjusi. Kwa mfano huo huo, kwa kila kipande wamezaliwa wengi wanaofanana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanarudi wanataka kukushambulia. Ulikuwa una tamaa ukiwa duniani, nisikilize. Adui yako akaja akaangukia wokovu wako, akavunjika vunjika. Lakini sasa amevunjika vunjika. Saa hii ninavyoongea hivi mbele yako, kila kipande cha yule adui yako kilichomegeka au kilichovunjika kimetokea kama wadudu wengi wenye sura ile ile, na wanarudi wote wanakuja kwako. Mashambulizi yake ni mara kadhaa kuliko yule aliyekuwa anakushambulia mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hao maadui dawa yake asiinuke hata mmoja, lazima uliangushie jiwe wasage tikitiki. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kama kweli unajaribu, nisikilize vizuri, linakusumbua ambalo lilikuwa linakusumbua kabla hujaokoka na sasa linarudi kukusumbua sasa. Wale wadudu tayari wameshaanza kukung'ata, wameshaanza kukufikia, wanataka kukurudisha duniani, kukurudisha kwenye ile tabia ya kale ambayo ulikuwa umetoka kwayo, ambayo ulikuwa umeacha. Kama ilikuwa ni sigara kidogo, sasa unaanza tena, tamaa inaanza. Kama ilikuwa ni uzinzi, tamaa inaanza kurudi kidogo, labda kupenda wanaume au kupenda wanawake.
Inaanza kurudi. Ujue wale wadudu waliokuwa wa adui yako waliovunjika vunjika tayari wameshajiumba katika sura ile ile, na mashambulizi yake ni makubwa. Yesu alisema pepo mmoja amtokapo mtu kaa gizani, hutembea kwenye mahali pakavu, lakini ghafla hurudi na kuangalia pale alipopasafisha ya kwamba pako salama. Na wakati anaikuta pamefagiliwa na kupambwa vizuri, hataingia ndani mwenyewe, lazima atoke aende kule nje awaite wengine pepo saba ili waje waingie mahali palipofagiliwa, palipoandaliwa, palipotengenezwa. Na shida ya mtu huyo, jaribu la mtu huyo, tamaa ya mtu huyo, nguvu itakayomshambulia ni zaidi ya nguvu iliyokuwa inamshambulia pepo mmoja. Maana wamerudi saba tena, Biblia inasema wabaya kuliko yeye, ni ubaya kuliko yeye. Kama alikuwa afanyi kile kitendo mchana, wakirudi wale wadudu, anafanya mchana mbele za watu. Kama alikuwa haendi kwenye ushoga, anaenda sasa moja kwa moja. Kama alikuwa anajificha, anatoka hadharani. Kama alikuwa atangazi, anatangaza hadharani. Na anafanya kuliko mara saba kuliko wakati alikokuwa anafanya. Dawa yake ni hii: lazima uchukue jiwe lililokataliwa na waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni, uliangushe juu ya maadui zako, uwasage tikitiki. Nisaidie kusema kusaga tikitiki. Hebu sema kwa sauti, kusaga tikitiki.
Kusaga tikitiki.
Na wakati naongea hilo wingu linatoka linatembea katikati yetu, mpaka wengine wameshafunikwa nyuso zao hivi ili wasisikie vizuri ni nini nasema, na kausingizi kanashika kwenye macho yao. Mgeukie jirani yako mwambie, si ni kweli? Si unataka kabisa kusinzia? Naona yani kamba kama nyeusi imeshika hivi kwenye macho yako. Hebu tusimame, maana hii ni vita ya isiyo ya kawaida. Hata unasikia viungo vyako vimeelemewa kabisa, unasikia yani hivi ni nini anaongea huyu mchungaji? Mbona mambo haya anaongea mambo ya kule mbali? Tena ufunike macho, maana haya ni mambo ya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni mambo ya nini? Ya rohoni, yako rohoni. Na usipokuwa makini unachukuliwa. Kwa sababu tumeshatangaza vita vya kupigana. Lazima tushinde katika jina la Yesu. Lazima ushinde jaribu lako katika jina la Yesu. Lazima wale wadudu wasagwe tigitigi katika jina la Yesu. Lazima mundu wako uwe umenolewa kwa jina la Yesu. Lazima farasi wako wawe wamepambwa kwa jina la Yesu. Na maombi haya sitaki ufanye karibu na kiti chako ulichokikalia. Maana mpaka hiyo kiti hivi, hebu tufungue macho ili dunia ijue ya kwamba pana Mungu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ili dunia ijue ya kwamba pana Yesu aliyezaliwa na amekufa kwa ajili ya wanadamu na amepaa na amemwacha Roho Mtakatifu mtendakazi shujaa katikati ya dunia. Sitaki mtoke toke nje, shika watoto wote waingie ndani, watu wote waingie ndani, watoto wanyamaze kimya, kila mtu amshike mtoto mkono, usimruhusu atembee tembee. Na wakati tunafanya haya maombi, hakikisha unatoka kwenye kiti chako, unaacha hilo wingu, unatembea ukiwasha moto mpaka wewe mwenyewe utakapowaka moto. Na moto ukiwa nayo wewe mwenyewe umewaka, ukikalia hicho kiti, giza lote linaondoka, unabaki salama na unaendelea kubarikiwa. Funika macho sasa, twende mbele za Mungu, tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, tumesikia neno lako, nasi tunanoa miundu, tunanoa mikuki, na tunachukua jiwe lililokataliwa na waashi, ni jiwe la pembeni, na limenenwa ya kwamba kila atakayeangukia anavunjika vunjika, na akiangukiwa anasagwa tikitiki.
Baba, kwa jina la Yesu, tumesikia neno lako, nasi tunanoa miundu, tunanoa mikuki, na tunachukua jiwe lililokataliwa na waashi, ni jiwe la pembeni, na limenenwa ya kwamba kila atakayeangukia anavunjika vunjika, na akiangukiwa anasagwa tikitiki.
Baba, tumesimama kama Wakristo mashujaa uliotuchagua duniani kwa ajili ya kazi hii, na sisi tumeamua kufanya kazi hii.
Baba, tumesimama kama Wakristo mashujaa, umetuchagua duniani kwa ajili ya kazi hii, na sisi tumeamua kufanya kazi hii.
Waliponifuata na kuniangukia wamevunjika vunjika, na sasa mbele yangu naona sura tofauti, wameshajigeuza, wamekuwa kama wadudu wenye sura ile ile, na wameamua kuja kunishambulia.
Waliponifuata na kuniangukia wamevunjika vunjika, na sasa mbele yangu naona sura tofauti, wameshajigeuza, wamekuwa kama wadudu wenye sura ile ile, na wameamua kuja kunishambulia.
Tazama nyota, piga ramli, unayetafuta maisha yangu, umenitia hasara, umeniletea aibu, umeharibu biashara, umeharibu kazi, nimebaki nalia, hata chakula sina, watoto wanataabika, watoto
Tazama nyota, piga ramli, unayetafuta maisha yangu, umenitia hasara, umeniletea aibu, umeharibu biashara, umeharibu kazi, nimebaki nalia, hata chakula sina, watoto wanataabika,
Nakuhuzunisha leo, nakuliza leo, nakutesa kwa jina la Yesu, nakutesa kwa jina la Yesu.
Leo nakuliza, leo nakutesa kwa jina la Yesu, nakutesa kwa jina la Yesu, Adui wa maisha yangu, adui wa watoto wangu, adui wa biashara yangu, adui wa kazi yangu, umepasuka pasuka, na sasa umegeuka, umekuwa wadudu wakuja kunishambulia, lakini leo ninakuponda, ninakupiga kwa jina la Yesu, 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 Roho ya kichawi, pepo waharibifu, pepo waharibifu, pepo waharibifu, wakuu wa anga la giza, wafalme, jeshi la pepo wabaya, leo ninakuponda kwa jina la Yesu, juu ya kichwa chako, juu ya kiwiliwili, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye tumbo lako, kwenye viungo vyako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Adui wa maisha yangu, adui wa watoto wangu, adui wa biashara yangu, adui wa kazi yangu, umepasuka pasuka, nasema umegeuka, umekuwa wadudu kuja kunishambulia, lakini leo ninakuponda, ninakupiga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya kichawi, pepo waharibifu, pepo waharibifu, pepo waharibifu, wakuu wa anga la giza, wafalme, jeshi la pepo wabaya, leo ninakuponda kwa jina la Yesu, juu ya kichwa chako, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye tumbo lako, kwenye viungo kwa jina kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuponda, ninakukanyaga, ninazikanyaga, ninazikanyaga, ninaziharibu kwenye anga la kwanza, kwenye anga la pili, ninawaharibu kwenye anga la kwanza, ninawaharibu kwenye anga la pili, ninawaharibu kwa jina la Yesu, kwenye anga la tatu, ninawaharibu kwenye anga la nne, nawaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anga la tatu, anga la nne, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninawaharibu, ninawateketeza, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninapiga moto, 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 ninaunguza vifaa vyao, ninaunguza vifaa vyao, ninasema moto, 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 moto kwenye vitendea kazi, kwenye CCTV kamera zao, kwenye mitambo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, napiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninapiga, ninaharibu, ninaharibu, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nasema popote wanapokaa, nasema popote walipotega mitego, ninawaharibu, ninawaharibu kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwa wakina mama, kwa wakina mama, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu njiani, mashuleni, mashuleni, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Raya masakatalabo, ponda, ponda kwa jina la Yesu. Ponda, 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 piga, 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 na wabomoa, na waharibu, na wateketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wakuu anga la giza na waangusha, na washusha kutoka kwenye ile anga, toka anga la kwanza hata anga la saba, kwa jina la Yesu, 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 ninawapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ponda, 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 wapige, wapige kwa jina la Yesu Kristo. Walipue, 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 walipue. Usiwahurumie, usiwahurumie, walipue walioko nyumbani, walioko kazini, walioko kwa mume wako, walioko kwa mke wako, wapige, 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 wapige walioko nyumbani, walioko shambani, walioko kwenye biashara, lazima wapigwe, lazima wapigwe, lazima wapigwe, lazima wapigwe, lazima wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raya masaka, erabobosika, raya bosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuja usiku, wanaokuja asubuhi, wanaokuja mchana, kwa jina la Yesu lazima wapigwe, lazima wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima waharibiwe, lazima wateketezwe, lazima waangamizwe kwa jina la Yesu, wabomolewe, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waharibiwe, waharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Kristo Yesu, damu ya Masihi, damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, lazima wapigwe, lazima wapigwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Kristo Yesu, damu ya Masihi, damu ya ukombozi, damu ya Kristo Yesu, damu ya Masihi, kwa jina la Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Kristo Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Natuliza miali ya moto, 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 moto Yesu, kama ilivyoandikwa kwamba tunapewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na mwananyoka tunaharibu. Moto wa Yesu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu. Natuma miale, natuma miale, miale.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nasimama upande wako kinyume na maadui zangu, hata wakifanya shauri kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 8 mstari wa 10, inasema ya kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika.
Baba, kwa jina la Yesu, nasimama upande wako kinyume na maadui zangu, hata wakifanya shauri kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 8 mstari wa 10, inasema ya kwamba fanyeni shauri pamoja nao itabadilika.
Semeni neno lakini halitasimama, maana Mungu yu pamoja nami.
Semeni neno lakini halitasimama, maana Mungu yu pamoja nami.
Kila neno walilolinena juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu litabatilika.
Kila neno walilolinena juu ya maisha yangu,
Kila neno walilolinena kwenye jina langu, kwenye jina la biashara yangu, majina ya watoto wangu, majina ya familia yangu, halitasimama kwa jina la Yesu.
kila neno walilolinena kwenye jina langu, kwenye jina la biashara yangu, majina ya watoto wangu, majina ya familia yangu, halitasimama kwa jina la Yesu.
Na mimi nachukua damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya msalaba, maana imeandikwa kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
Na mimi nachukua damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, damu ya msalaba, maana imeandikwa kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa mema kuliko ile ya Abeli.
Nachukua hiyo damu, Ninanyunyiza juu ya fahamu zangu, juu ya maandiko na maneno yaliyoandikwa kunishitaki, ninafuta kwa jina la Yesu.
Nachukua hiyo damu, Ninanyunyiza juu ya fahamu zangu, juu ya maandiko na maneno yaliyoandikwa kunishitaki, ninafuta Kwa jina la Yesu.
Ninanyunyiza kwenye hilo jalada, ninanyunyiza kwenye hizo agenda, ninanyunyiza kwenye hiyo meza na hiyo kikao cha mashitaka juu yangu na kwenye hayo mashauri yaliyoyapanga kwa ajili yangu, ninanyunyiza, ninafuta, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwenye hilo jalada. Ninanyunyiza Kwenye hizo agenda. Ninanyunyiza Kwenye hiyo meza. Na hiyo kikao. Mashtaka. Kwenye hayo mashauri yaliyoyapanga ajili yangu. Ninanyunyiza. Ninafuta. Kwa jina la Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila agano waliloagana ili kuniua, waliloagana ili kuniondoa kwenye njia, kwenye mafanikio, kwenye biashara, ninafuta, nafuta maagano yao kwa jina la Yesu.
Kila agano waliloagana ili kuniua, waliloagana ili kuniondoa kwenye njia, mafanikio, kwenye biashara.
Na kila mzimu, ufalme wao unaanguka, ufalme wao unaharibiwa, ufalme unaharibiwa, ufalme unaanguka. Raboshaka, wa kike wameanguka, wa kiume wao wameanguka, nguvu zao zimeharibika, nguvu zao zimeharibika. Tangaza uharibifu kwao, tangaza uharibifu, tangaza uharibifu kwao. Raboshaka, rabababababa, rabababababa, wote wameharibiwa, wote wameteketezwa, wote wameangamizwa, wote wamepigwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wote wamepigwa.
Endelea kupiga, endelea kupiga.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Wamepigwa,
kwa jina la Yesu.
wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa.
Kwenye mapafu yao, kwenye mapafu yao, kuna mishale, kwenye mapafu yao kuna mikuki, kwenye mapafu yao wamebomolewa, wameharibiwa, wameteketezwa, wameangamizwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, umeanguka Ufalme wao chini, ufalme wao umeanguka chini, wakuu wao wamechinjwa, wakuu wao wamepigwa,
Wakuu wao wamepigwa, wakuu wao wamepigwa, wafalme wao wamepigwa, wanaume wao wamepigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ufalme wao umepigwa, ufalme wao kwa jina la Yesu wamepigwa, mashujaa wao wamepigwa, mashujaa wao wamepigwa, mashujaa wao wamepigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mashujaa wao wamepigwa, mashujaa wao wamepigwa, wamepigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza limeondoka, giza limeondoka, giza limeondoka, giza limeondoka, giza limeondoka.
Giza, giza limeondoka, giza limeondoka, giza, giza.
Giza limeondoka, giza limehama, giza limeondoka, giza limehama, giza limeondoka.
Nyumbani, baraka ya pesa, baraka ya nyumba, baraka ya watoto.
Baraka ya pesa, baraka ya nyumba, baraka ya watoto, ninachukua, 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 tembea ukichukua, tembea ukichukua, mateka yoyote waliowateka lazima kurudi kwako.
Ninachukua, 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 nachukua kwa jina la Yesu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua mateka yangu, nachukua mateka yangu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua mateka yangu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua heshima yangu, nachukua hatima yangu kwa jina la Yesu, nachukua malengo yangu, nachukua pesa zangu, nachukua faida yangu, nachukua huduma yangu, nachukua huduma yangu, nachukua, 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 nachukua kwa jina la Yesu, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua kwa nachukua, nachukua, nachukua,
Nachukua kwa jina la Yesu. Chukua chochote, shikilia, chukua chochote, chukua chochote, shikilia kwenye mkono wako kwa ishara ya baraka zako. Chukua chochote, chukua chochote, shikilia kwenye mkono wako. Shika chochote, shika chochote, shika chochote, sema nachukua, nachukua biashara yangu, nachukua mafanikio yangu, nachukua. Shika chochote kwa mkono wako. Chukua, chukua chochote, chukua chochote, shika chochote kwa mkono wako. Sema nachukua, sema nachukua, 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 nachukua biashara yangu, nachukua faida yangu, nachukua mafanikio yangu, nachukua mafanikio yangu, nachukua biashara yangu, nachukua familia yangu, nachukua heshima yangu, nachukua afya yangu, nachukua, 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 nachukua popote nilipo, juu ya milima, juu ya minara vya moto, nachukua, nachukua kwenye kilindi cha bahari, nachukua, nachukua, nachukua mjini, nachukua kijijini, nachukua shambani, nachukua kanisani, nachukua nyumbani, nachukua sokoni, nachukua kwenye benki, kwenye mashirika, kwenye makampuni, nachukua, nachukua, nachukua haki yangu, nachukua faida yangu, nachukua mapato yangu, nachukua baraka zangu.
nachukua faida yangu, nachukua mafanikio yangu, nachukua mafanikio yangu, nachukua biashara yangu, nachukua familia yangu, nachukua heshima yangu, nachukua afya yangu, nachukua, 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 nachukua mjini, nachukua kijijini, nachukua shambani, nachukua kanisani, nachukua nyumbani, nachukua sokoni, nachukua kwenye benki, kwenye mashirika, kwenye makampuni, nachukua, nachukua, nachukua haki yangu, nachukua faida yangu, nachukua mapato yangu, nachukua baraka zangu, nachukua, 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 nachukua kwa
Chukua, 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 tembea ukichukua kwa jina la Yesu. Chukua heshima yako, chukua baraka yako, chukua mapato yako, chukua mafanikio yako, chukua malengo yako, chukua faida yako, chukua watoto wako, chukua mume wako, chukua mke wako.
chukua kwa jina la Yesu, nachukua uzao wangu, nachukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nachukua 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 faida yangu, nachukua faida yangu, nachukua faida yangu, nachukua faida yangu,
Chukua heshima yako, chukua faida yako, chukua haki yako, chukua faida yako, chukua afya yako, chukua, chukua, chukua familia yako, chukua kwa jina la Yesu, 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 chukua kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Hebu niangalie sasa. Kila mmoja atafute kitu cha kushika mkononi. Alafu tamka kile kitu unachokitaka. Kile unachokitaka, kama ni biashara ambayo bado hujafungua, kama ni faida kwenye biashara yako,
unachotaka kimekuwa cha kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Shikilia kwa mkono wako, alafu wakati utakapokuambia chukua, unakinena hicho hicho unachokitaka na kitakuwa hicho hicho ulicho nacho mkononi. Kama ni moyo wa mume wako, kama ni moyo wa mke wako, kama ni, usiende kwa mchawi ukatafuta irizi ya kumshika mume asichukuliwe na wakora. No! Yesu ni mkono wa ajabu, akimshika ni mwanaume wa hatari. Haleluya!
Amen.
Kama ni huyo, sema moyo wake nimeushika, nimeukamata. Kama ni pesa, kama ni biashara, kama ni kazi, chochote unachotaka umekishikilia katika mkono wako. Umekishikilia katika mkono wako, faida yako, biashara yako, heshima yako, afya yako, umeishikilia. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayesikia maombi.
Wewe ni Mungu unayesikia maombi.
Umesema kwa neno lako.
Na umesema kwa neno lako.
Kitabu cha Mithali, mlango wa 18, mstari wa 20 na 21, unasema ya kwamba matunda atashiba mtu kwa midomo yake mwenyewe, Baraka na laana i katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Kitabu cha Mithali, mlango wa 18, mstari wa 20 na 21, umesema ya kwamba matunda atashiba kwa midomo yake mwenyewe. Baraka na laana i katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Baba, ninapenda, ninapenda, ninapenda.
Baba, ninapenda,
Kwa hiyo kishaingiza sasa, unashika kwa nguvu. Mwambie jirani yako kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Haleluya.
Amen.
Ukishanoa mkuki wako unaingiza ile ngao kwa, unashika kwa nguvu.
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi.
Maana Bwana ameamsha roho za wapinzani. Wamedi na Waajemi ni mataifa ambao walikuwa kinyume 100 na Wababeli, 100% na wana wa Israeli. Yaani watu ambao tuseme nikinong'ona kidogo ni kama dini ya majirani zetu, si ndio? Ambao hawaamini kabisa juu yenu, hawaamini kabisa juu ya kile mnachokiamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapowaandaaga watu vitani, huwa sisi tunafanya huu mfano. Manake bakuli nyeupe kichwa. Umenielewa? Lakini sasa hata useme nini hawatakuamini.
Amen.
Kwa hiyo hawa zile roho zimeamshwa kwa ajili ya vita, kupambana. Na kweli wakati ninaomba Mungu nimeona vitu vingi sana ambavyo vimekwisha pata kibali katika hili taifa, ambayo ni hatari. Na pia kuna mbinu nyingi ambazo zinafanywa kwa ajili ya kudhoofisha. Wakati tukiwa kwenye maombi ya Alhamisi na Ijumaa kwa mwanajeshi mstaafu, Bwana akaleta ufunuo wa ajabu pale wakati tunaomba. Maana ni mtu ambaye amepata majeraha, amefanywa operation mara tatu, tezi dume miguu yote miwili ya gout sijui au gegedu zile, akawekewa artificial, akawa anaomboleza maana bado ana mzigo wa kumtumikia Mungu. Na ameomba kwamba kila mwezi anapopokea ile salary yake inapotoka kidogo iliyobaki ambayo inatoka serikalini, anatumia chote kwa kumtumikia Mungu. Kwa wakati tunaomba pale, Mungu akaleta ufunuo. Roho wa Mungu akaniuliza swali, kwenye taifa lako Isaac? Nikasema ndio. Wafalme wangapi wa dini yako wamekufa? Ilikuwa ni swali ambalo ni gumu kwangu, sijawahi kufikiri wala kutafakari juu ya kitu kama hicho. Roho ya Wamedi na Waajemi ilivyoinuliwa ikaanza kuwakanyaga wafalme wa dini yako. Kwa hiyo amekufa baba wa taifa, amekufa Mkapa, amekufa na Magufuli. Lakini jirani yako roho ya Wamedi inainuliwa tu, inapata nguvu ya msukumo kutenda kile anachokitenda. Kwa hiyo ilikuwa maombi moja kwa zote katika kile chumba.
Hatukuwa na maombi ya kitu kingine. E Mungu, tupe kupanda juu ya roho ya Wamedi. E Mungu, tulipize kisasi kwa mara nyingine. Maadui wasipate kuingia kwa lango lolote, hata kama ni lango la bandari. Maadui, malaika wasimame kuzuia, na hiyo roho ya Wamedi isinyanyuke kwa mara nyingine. Mkono wa Mungu mwenye nguvu asimame azuie. Na Bwana akanipa ahadi ya kitu kimoja, ya kwamba kinachotaka kuinuka hakitainuka. Hebu sema hakitainuka.
Hakitainuka.
Kinachotaka kuinuka Nataka sauti yako.
hakitainuka.
Kinachotaka kuinuka
hakitainuka.
Hebu sema kwa imani ya ndani, kinachotaka kuinuka Hakitainuka.
hakitainuka.
Piga kelele, hakitainuka.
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 Mara moja, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mara mbili, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mara tatu, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mara nne, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mara tano, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mara sita, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mara saba, hakitainuka.
Hakitainuka.
Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Hebu malizia hilo neno. Najua umenielewa, maana wewe ni shujaa.
Maana ni kisasi cha Bwana.
Ni kisasi cha Bwana.
Kisasi cha hekalu lake.
Ndio.
Twekeni bendera juu ya kuta za Babeli.
Ndio.
Yatieni
malindo nguvu.
Malindo nguvu.
Ndio.
Wawekeni walinzi.
Ndio.
Tengenezeni Waviziao.
waviziao. Ndio.
Kwa maana Bwana
ameazimia
na kutenda yote aliyoyasema juu yao wakaao
Babeli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa nakupa homework. Hebu sema homework.
Homework.
Nataka tumalizie kwa hiyo homework. Kila kabla hujaanza kulala, ile tu umekaa kitandani, neno utakalo linena wakati unaenda kwenye usingizi wako, uwe na mume wako, uwe na mke wako, neno litakalo kuwa la mwisho kwenye kinywa chako, iwe ni maisha yako na taifa lako, iwe ni nini? Iwe ni nini?
Maisha yangu na taifa langu.
Iwe ni nini?
Maisha yangu na taifa langu.
Kwa sababu ya mambo mawili yaliyoko mbele, mwisho wa dunia umekaribia, wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Tukikuacha kuingia mbinguni itakuwaje? Na hakuna kurudi tena nyuma. Maisha yako ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote. Yesu mwenyewe amesema, yakufaa nini? Yakufaidia nini upewe ulimwengu wote alafu upoteze maisha yako? Biashara sio kitu, kuzaa sio kitu, kuolewa sio kitu, faida ya dunia sio kitu, sio chochote. Hata ukiambiwa mandege yote ya hii dunia, pesa zote za hii dunia, tawala wewe ndio rais wa dunia, upewe yote, lakini utakufa. Inakufaidia nini?
Hakuna.
Maisha yako, maisha yako. Alafu kitu cha pili, huwezi kukalia kiti chenye makaa ya moto. Ili taifa likiwaka moto, huwezi kukaa. Juzi mmeona shuhuda hapa, anashuhudia yule mama mchungaji, watu wao wanavyopigwa kule, wanavyopigana. Sio watoto wanakaa nyumbani, sio wazee. Unakimbia na familia yako, hujui mke wako ameishia wapi, mtoto wako ameishia wapi, jirani yako ameishia wapi, baba yako, ndugu yako, hujui ameishia wapi. Unakuja kuwatafuta, hujui wako wapi. Moto unawaka kwenye taifa. Shika taifa lako, ndio kitu ambacho kitakuwa cha mwisho wakati unazama kwenye usingizi. Alafu wakati utakapotoka kwenye usingizi, kwamba sasa usingizi umeisha kitandani kwako, pap, ile salamu unayomsalimia Yesu wakati ukishasema tu shikamoo Yesu, kitakachofuata ni maisha yako na taifa lako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni work nimekupa ya nyumbani. Hiyo ni kazi ya nyumbani. Kitu utakachoombea ni hiyo. Ingalau mpaka Jumapili tukikutana hapa tukimalizia haya maombi siku ya Jumapili, maana tutaendeleza kesho, si ndio jamani? Ndio maana ya maombi yetu, tunaendeleza haya haya kesho. Wangapi watakuwepo kesho? Ni ahidi tado tafadhali. Ni ahidi tado. Ili ni nimeongea Kimasai kidogo eh.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua tusitanie, tuahidiane na tuje kweli. Airisha kila kitu, njoo tupige kama tulivyopiga leo, tusafiri kwenye ukanda mwingine. Hallelujah.
Amen.
Tutembee kwenye reli nyingine, Kwenye Ingine mpaka tuhakikishe tumepokea kile tunachotaka kimekuwa chetu, na tuhakikishe tumevuka pale ambapo tunaona kama haivukiki.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Taifa lako wala hakuna doubt. Hebu sema wala hakuna doubt.
Wala hakuna doubt.
Maana atasimama Daudi katika ufalme wa nyumba ya Israeli atakayekamilisha sheria ya Mungu kwenye nyumba ya Mungu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ai, unajua neno la unabii linavyokuja, inabidi na wewe ushike utembee nalo ili ufanikiwe.
Amen.
Maana usiposhika na kutembea nalo utaachwa na wenzako.
Ndio.
Baadaye utauliza wamepita wapi wakafanikiwa? Kumbe tulikuwa pamoja, hukushika kwa mikono yako mwenyewe. Hebu niambie, nashika kwa imani yangu mwenyewe.
Nashika kwa imani yangu mwenyewe.
Nafanikiwa kwa imani yangu mwenyewe.
Nafanikiwa kwa imani yangu mwenyewe.
Napenya kwa imani yangu mwenyewe.
Napenya kwa imani yangu mwenyewe.
Nashika kwa imani yangu mwenyewe.
Nashika kwa imani yangu mwenyewe.
Imani ya mchungaji ni ya ziada tu ya kukusaidia kupita. Ni kama tukiwa kwenye maji alafu mimi nakuegemeza.
Amen.
Ni kama tu mkongojo wa kukusaidia kufika katika hatima yako. Lakini miguu yako yote miwili ni ya kwako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Nguvu za kutembea ni za kwako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Akili unayo wewe mwenyewe, macho ni ya kwako mwenyewe. Unaelekea wapi ni wewe mwenyewe, unalenga kwenye lengo lako. Mimi nakupushi tu ufike kwenye lengo lako. Na kila mtu anachora lengo lake na hatua zake anaanza yeye mwenyewe. Ndio maana tulikuwa na somo la kuweka akiba na malengo. Maana unapoweka akiba bila malengo italiwa tu au utaharibu tu wewe mwenyewe. Lakini ukiweka akiba pamoja na malengo, ile akiba yako itakuwa miguu yako ya kukuharakisha ufike kwenye lengo lako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wangapi bado wanaendelea kuweka akiba zao? Hebu mpe Yesu makofi, kumbe tuna mashujaa humu ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie shujaa aliye karibu na wewe, bado mchungaji anakuja kwako. Anasubiri kibubu kijaejae kidogo. Haleluya. Ingalau kifikia wakati wa kununua kiwanja, shie. Nikikuta inanunua kuku tu sitakuwa ni utani tunafanya humu kwenye nyumba ya Mungu jemeni. Mwambie jirani yako shie. Mchungaji anataka akute ingalau inanunua nini? Kiwanja. Hebu mwambie kiwanja. Na kama una kiwanja akuta hata inanunua msingi mpaka hapa ili tuzungumze na msingi. Maana si tuna maombi ya kusema na kitu kitokee. Haleluya.
Amen.
Tukija kwenye msingi wako tunaanza kusema nao, we msingi lete matofali panda mpaka lenda, lete mbao panda, lete bati. Unashangaa tu kushoto na kulia zinaanza kuja zenyewe. Haleluya.
Amen.
Ghafla nyumba yako tunakuja kuibariki, unaingia wewe mwenyewe na mume wako au na mke wako. Na kama hauna anakuja tu ghafla. Tunamwambia njoo wewe mwanaume, njoo kwa huyu mrembo. Au wewe mwanamke, njoo kwa huyu mrembo wa kiume. Wanakuja tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini wasije wakati tumepewa mamlaka katika vinywa vyetu?
Ndio.
Mwambie jirani yako watakuja, watakuja kwa jina la Yesu.
Ndio watakuja kwa jina la Yesu.
Ni vile tu hujaimarika wewe mtu wa Mungu, ni vile tu unadokoa huku na kule. Ndio maana Mungu bado anakaa pembeni anakuangalia, anasema huyu ameamua kweli au anatania? Yule mwanaume aliyeamua kweli, ai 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 ai. Unashangaa tu Mungu anatokeza kama shujaa. Haleluya.
Amen.
Anatenda mpaka anatikisa matumbo ya wafalme.
Ndio.
Ghafla unaona tukio linatokea.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wakati ule, wakati tunaandaa kutahiriwa, wanaume wa Kimasai tunaambiwa kwanza mkazungushe zizi. Kwa tunavuta miiba, tunaweka zizi, tunazungusha, tunaweka mpaka tunaweka uzio. Alafu tunaanza kutaniana. Wewe utaweza kweli wakati unakatwa? Unamwambia jirani yako lete mwiba, choma. Anazamisha mwiba, anachomoa, damu zinavuja. Anaambia unasikiaje? Mwingine anambia lete wembe. Anachana mpaka wembe unazama hivi, damu zinamwagika. Alafu unamuonyesha bila kutikisika, mpaka kila mmoja anajua huyu kweli ameamua akitahiriwa hawezi kulia. Kwa sababu unajua ukilia kule Masaini kwa kutahiriwa, mwenzangu mwenzangu, unakuwa tamasha la kijiji. Kila kona wanaanza kuimba. Hatuendi kwa familia ya fulani, maana fulani amekula watu, amekuwa mamba, amekuwa simba, amekuwa nyoka. Yaani jina lako kijiji kizima wanaliimba. Maana eti umelia na unakatwa bila ganzi, mwenzangu mwenzangu. Na ni maeneo ambayo yanauma. Mwambie jirani yako, ya hatari, ya hatari. Lakini wanaume tunapimana huko porini. Baadaye unakuja umefunga kwa kitambaa mkono. Mama anakuuliza kwa nini? Watu tunajaribishana kule, nani anaweza kalia au nani anaweza kavumilia. Nikamwambia sasa, hebu lete kisu kwanza uchomeke kwenye mkono wangu hivi, uzamishe na kuchomoa. Kama nimetikisika, kama ndio unataka ujue kama mimi kweli.
Sintalia. Akaniambia kweli, si unajua yule ndama yangu mwekundu aliyoko nyumbani kule, usiponiaibisha kweli nitakupa huyu. Haleluya.
Amen.
Na nikamwambia sawa, si umeona lakini hiki kidonda, hii nimechanwa kutoka hapa mpaka hapa kwa wembe, sijatikisika. Akasema mimi sijaona. Nikamwambia utaona siku hiyo. Ulipokuja sasa mwenzangu, nikafika mbele ya Kariba. Mwenza, yaani mambo ya Kimasai saa nyingine ni majaribu ya hatari. Haleluya.
Amen.
Nikamwangalia uso na akaniangalia. Nikajua amekumbuka ile ahadi tuliyoahidiana. Kwa hiyo akanishika wakati ananiogopa. Nikamlalia, ndio nikakaa hapo. Kisu cha kwanza, kisu cha pili, hebu sema ehe. Cha nne na cha tano, ehe. Cha sita na cha saba, ehe.
Ehe.
Cha nane na cha tisa. Kigelegele. Maana ukikatwa tatu kigelegele, wanajua ameshinda hizo tatu. Tatu zingine kigelegele ameshinda hiyo. Ya mwisho ndio unasikia anga lote la nyumbani kwenu linalia vigelegele. Wa mama mpaka mwisho kule, mpaka wengine kwenye walioko chumbani. Vigelegele, warr, mwanaume ameshashinda. Naambiwa inuka, nasema siinuki, endelea kukata. Alafu nainua macho taratibu na muangalia sasa yule shemeji yangu, nataka kumwambia unasemaje? Na siamki hapa mpaka utume wanaume waende walete hiyo drama. Haleluya.
Amen.
Karibu anasema sasa mzee, tamka hiyo ndama. Kama kweli ulimwahidi, ameahidi kweli. Wanaume iteni wanaume, wanakuja wawili pale na sijaamka. Mpaka wanaume wanapoondoka ndio nainuka kwenda nao nikapokee ndama yangu. Jaribu lako unapolishinda, pana thawabu kwa Mungu wa mbinguni kwa ajili yako.
Amen.
Vumilia mpaka saa ya mwisho.
Ndio.
Maana Yesu anakuja na ijara mkononi.
Amen.
Amesema vumilia mpaka mwisho, tazama naja upesi na ijara hii katika mikono yangu.
Amen.
Kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake.
Ndio.
Matendo yako ni ya uvumilivu.
Amen.
Matendo yako ni ya kupigana.
Amen.
Matendo yako ni ya ushindi.
Amen.
Matendo yako ni ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Matendo yako ni mema mbele za Mungu.
Amen.
Simama saa ya majaribu yako.
Ndio.
Pana ijara kwa ajili yako.
Amen.
Pana ijara katika mikono ya Mungu kwa ajili yako. Pana faida iliyoandaliwa kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Usivunjike moyo, maana umekaribia kuingia kwenye baraka zako.
Ndio. Amen.
Umekaribia kuingia kwenye faida yako.
Ndio.
Umekaribia kuingia kwenye heshima yako.
Amen.
Mpaka maadui zako watakapo salutu mbele yako.
Amen.
Wakisema huyu ameamua kweli na amefanikiwa.
Ndio.
Wataanza kuondoka mmoja mmoja kukaa mbali na wewe.
Ndio.
Upite ukiwa juu ya farasi wako wa ushindi.
Amen.
Hebu ongeza sauti, sema amen.
Amen.
Tusimame mbele za Mungu wa majeshi. Koraba shakarabo. Simama mbele ya Mungu wa majeshi. Najua ni shujaa, umepigana kwa vingi, lakini pana hatua kadhaa Mungu anakutaka upige kwa mara nyingine. Katikati ya maumivu yangu, katikati ya fadhaha, katikati ya huzuni, katikati ya kilio, nitashinda, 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 nitashinda. Hata majaribu ya wakapo, ya wakapo kama moto, ya wakapo kama moto, nitashinda, nitashinda. Hata mikuki ya adui zangu haijagawanyika mbele yangu, njia itokee katika jina la Yesu, njia itokee katika jina la Yesu.
Gawanyika mbele yangu. Njia itokee katika jina la Yesu. Njia itokee katika jina la Yesu.
Na mateka yote nayarudisha nyumbani, nayaleta nyumbani katika jina la Yesu.
Na mateka yote nayarudisha nyumbani, nayaleta nyumbani katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenijalia nina mateka
Asante Yesu, maana umenijalia